Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo. Ninaona penye tunaelekea, ukitamka jina lake Rais Ruto na useme kwamba unamuunga mkono mwaka 2027, unaweza hata kupigwa. Mfano, kuna mbunge kutoka kaunti ya Bomet Mashariki, ama ukipenda Bomet East, ndani ya Bomet County. Yapita siku moja alikuwa upande wa Ukambani, ngome yake Kalonzo Musyoka, na alipoweza kupewa kipasa sauti, mbunge huyu wa kutoka upande wa Bomet East aliweza kuwaambia wananchi kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa akimuunga Raila Odinga kwa muda mrefu na Raila Odinga hajaweza kuzaa matunda. Kwa hivyo kitu ambacho kilioko, William Ruto lazima aongoze miaka yake 10, alafu tuwafikirie. Huyo mjamaa alipigiwa kelele, huyu mbunge alipigiwa kelele, akaambiwa bwana, toka hapo, hakuna kitu yenye ambayo unatuambia bwana, sisi tuko kwa Kalonzo, hakuna kitu ambayo unatuambia. At sometimes niliweza kusikiliza hotuba ya huyu mbunge mpaka nikajionea huruma, kwani huyu ni mbunge mwenye hata hajui kenye anazungumza, eti kwamba tuweze okay, si hakuongea vibaya, lakini aliweza kujichanganya, eti kwamba sasa wakati umefika tuweze kuunga jamii ambazo hazina kura nyingi na wao waweze kukua rais. Of course, hata Matiang'i ameweza kukuja pamoja na Mlima Kenya akiwa na nia kwamba waweze kumuunga mkono awanie kiti cha urais. Hata Kalonzo Musyoka from a small community ameweza kukuja, ameungana na Wamunyoro Rigathi Gachagua akiwa na nia kwamba ataungwa mkono aweze kugombea kiti cha urais. Mbona inawauma? That is now what we call unity from smaller community uniting with bigger communities, waweza kutafuta kiti cha urais. Lakini sasa huyu mbunge wa kutoka Bomet East akaenda kutaja jina la William Ruto, alikimbizwa bwana, aliambiwa toka hapo, hadi akaona aibu, maneno yakamtoka kwa mdomo, akashindwa cha kuzungumza. Ndio ikanda.
Kusema ni tuheshimu ile serikali iko kwa kila wakati. Nasema hivyo kwa nini? Hata nyinyi Wakamba ambao wako hapa, you have the right to have your person as a president of this nation. And it is time for you to reorganize yourself strategically. Kalonzo Musyoka has been vying for a long time. He has never been the president. He has been supporting somebody else. Can you ask him to talk to us nicely? Because President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something, and I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time. And we want to tell these other people from the other regions to give us tomorrow somebody else, because we don't want only the Kalenjins and the Kikuyus to be the president of this nation. So even the smaller communities need to have their own person to be the president. I'm saying so because you don't need to see me as a Kalenjin so that at least you see Ruto being the president. Tomorrow you want a Kikuyu to be the president. How about the Kambas? How about the Luos? How about the people from the coast? How about the people from the northeastern? I'm passing this message because we want a united Kenya.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Next. Thank you. Next.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza na umeweza kuangalia jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Nimekueleza kwamba imefika kipindi ambapo hata ukitaja jina lake la Rais William Ruto unaweza hata ukafukuzwa, unaweza hata ukapigwa. Why do you think wananchi wameweza kukataa maneno kama haya na hawataki kusikiliza jina lake Rais William Ruto?
Piga subscription kwa sababu hiyo ni njia moja pekee ya kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo cha Kenyan Media. Team Kenyan Media, fanya jinsi ambavyo huwa mnafanya by the way, ili tuendelee kukaa familia kubwa, muendelee kusupport hichi kituo. Number 1, kitu ambacho kinawashangaza wananchi na wameweza kukataa hiyo hotuba, rais anasema kwamba anataka kuunganisha taifa asonge nalo mbele, lakini kila wakati mnamuona akimwaga mapesa hapa nje 20 million, 50 million, lakini hakuna siku ambayo wananchi wameweza kupewa maendeleo. So pesa za kumwaga ziko, lakini pesa hakuna za maendeleo. Hamjaiona akienda kanisani anatoa 50 million. Unajua hizo 50 million zinaweza zikasaidia hata kuweza kuchimba maji upande wa Ukambani. Hauwezi ukalazimisha watu wakupigie kura, but unaweza ukawatongoza wananchi wakupigie kura. Hizo shilingi milioni maybe 20 ambazo anapeleka kanisani, ambazo mimi najua ni za wananchi, wacha azichukue. Drilling one borehole inahitaji 2 million. Maybe ametoa 20 million divide by 2, aende alete zile nini za kuchimba borehole, achimbe maji Ukambani mzima. Si ameweza kuteka nyoyo za wananchi na watampigia kura apende asipende, bila kuharibia mtu jina, kusema kwamba sijui Kalonzo amekuwa akiunga nani mkono, oh sijui hawajawahi shinda, oh sijui amekuwa kwenye baridi. I'm just giving you an example. Haitaji uweza kutoa mfano, oh sijui umekaa nje ya serikali. Watu ambao wako ndani ya serikali wao si wanalia? Kando na hao wabunge ambao unaona wanaundia William Ruto jina, do you know Rift Valley is crying? Angalia mitandao. Najua sometimes huwa naangalia hivi nacheka. Wengine wanasema kwamba serikali nenyun nenyun emetet vitu kama hizo, lakini ukiangalia wao ndio wanalia. Kwa nini? Nimeona wana Rift Valley wanasema kwamba maendeleo yanapelekwa sehemu zingine, lakini wao wanapewa maombi. Hata wale ambao wako ndani ya serikali wanalia. Number 2, it is because of unfulfilled campaign promises. Bwana Ruto alisema kwamba kitu ambacho kinaitwa handshake iliweza kufanya nini? Iliweza kuharibu maendeleo. Akasema kwamba serikali yake hapata kuweko na handshake. Hii ambayo tunaona ni handshake kama nini? Mambo kama haya wananchi wanaangalia, okay, tena mmeweza kuungana, pesa zipotee jinsi ambavyo ilikuwa inatuambia kwamba pesa zilipotea kipindi cha Uhuru Kenyatta. Tunakusubiri tukuadhibu mwaka 2027. That is reason number 2. Reason number 3. Ukiangalia sasa hivi there is what we call tribalism ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. CEOs wa makampuni, parastatals, utapata watu wachache sana wakitoka Ukambani. Hicho ndicho kinawafanya wanahisi kwamba wameweza kutengwa, na Bwana Ruto akiwaambia maneno kama hayo, wanaona kwamba ni heri na wao waweza kujijengea serikali ya kwao. Number 4, wananchi wanatolewa ushuru, ushuru ule mkubwa hawaoni maendeleo yake. Wanaona tu serikali inazidi kunenepa, wanaona tu viongozi wanatembea kila weekend na mandege, lakini ushuru ambao wanatozwa hakuna maendeleo hata. Maybe maendeleo ambayo tunaweza tukasema ambayo yanaendelea sasa hivi ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu, na hizo nyumba za bei nafuu ni wananchi wanajenga pesa zao.
zile ambazo tunakatwa kila mwezi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Maendeleo ambayo tunaona sasa hivi ni viongozi kuzunguka na ndege kila kukicha. Sijui wazo lako ni lipi? Unahisi kwamba 2027 President Ruto atatoboa kweli? Kama ninaona wengine wanasema, oh, President Ruto will rule for the next 10 years. Okay, hatujakataa. Ni maoni yao. Lakini ona, ameenda Ukambani, imekataliwa. Akienda Mlima Kenya akitaja jina Ruto, viongozi wanakuangalia ama wananchi wanakuangalia, mara wanapiga kelele. What is your take?